Sasa siku ya leo somo letu linasema msimu mpya na majira mapya na mwanzo mpya. Msimu mpya, turudie wote, sema msimu mpya na majira mapya na mwanzo mpya kwa ajili yangu na familia yangu. Mungu nisaidie. Amen. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa nne, naomba tusome hapo. Tunaanza na msingi mkuu. Tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Kristo ndo jiwe kuu la pembeni la huo msingi, lakini tunaona chanzo chetu kimetokea wapi? Kwa baba wa imani, na ndio maana hata baraka zetu zinaanzia hapo.
Ndiyo.
Tunauona mwanzo mpya kwa mtu huyu anayeitwa, wakati huu alikuwa anaitwa Abraham.
Amina.
Ndio.
Mwanzo 12 mstari wa kwanza hata wa 4 anatuambia, Bwana akamwambia Abrahamu,
Aha. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Yes, namba 2.
Sichukua maneno mawili hapa au maliza afu nianze hapo.
Amina. Namba 2, nami nitakufanya wewe
Ehe. Namba mbili anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Aha. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Mstari wa 4, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Ehe. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Lutu akaenda pamoja naye.
Lutu akaenda pamoja naye.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75
Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
alipotoka Harani. Amina.
Kuna mtu yuko hapa anasema mimi umri umeenda. Kuna mtu yuko hapa anasema mimi nimeshafeli.
Ndio.
Kuna mtu yuko hapa anasema mimi sitoboi.
Yes.
Nataka nikwambie hivi,
Ndio.
Amen.
shida unachotakiwa kujua katika maisha yako, msimu mpya umetokea, majira mapya yametokea na
Amen.
Amen.
mwanzo mpya umetokea. Haijalishi umri ulionao, kumbuka wakati majira mapya yanatokea na msimu mpya unatokea na mwanzo mpya unatokea.
Ndio. Amen.
Kwa Abraham alikuwa na miaka 75.
Ndio.
Kweli.
Yes.
Wewe una miaka mingapi?
25.
Wewe kama una miaka hiyo, maanake kwanza una bahati.
Amen.
Katika umri mdogo ulio nao, mwanzo umeanza na wewe,
Yes.
Yes.
majira yameanza na wewe.
Yes.
Amen.
Maanake hapa kuna mambo matatu, naomba nisikilize sana.
Amen.
Namba moja, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe, toka wewe.
Ndio. Ndio. Yes.
Utoke wapi? Utoke wapi? Katika nyumba ya baba yako. Kwa wale ambao walikuwepo kwenye kipindi cha familia, tulijifunza habari ya Beramu, tulijifunza habari ya alama, ambayo alama ni kwenye baba yako, Beramu inakuwa ni ya kwako.
Yes.
Hapa Mungu aangalii historia ya baba yake Abrahamu, angalii matatizo ya kwao, angalii kwao walikuwa na shida gani.
Ndio.
Anamwambia toka wewe.
Yes.
Namba moja akamwambia toka wewe.
Yes.
Namba mbili, toka katika nchi ya baba yako na mama yako na uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Yes. Amen.
Maanake niko hapa ninaongea na mtu mmoja anayenielewa kwamba haijalishi umetokea familia gani, haijalishi umetokea uzao gani, haijalishi nani aliyekuzaa, lakini nataka niseme na wewe, Mungu anakutazama wewe kwa ajili ya kubadilisha maisha anayoyataka yeye, sio unayoyataka wewe.
Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Na ndio maana alimwambia baba wa imani, utaenda nchi nitakayokuonyesha. Sasa hapa swala la kuambiwa ni wewe, lakini swala la kuambiwa ni la Mungu, lakini swala la kutii ni la kwako.
Ndio. Amina.
Amen.
Ndio maana neno likasema, neno linasema Abraham akaenda.
Ndio. Ndio.
Lakini ndani ya kutoka, kinachokutoa pale ili ukawe baraka.
Amina.
Sijui kama naongea na watu wanaelewa.
Yes.
Mungu anamwambia Abrahamu hivi, na mimi nitakufanya wewe kuwa namba moja, kuwa taifa kubwa, namba mbili kukubariki, namba tatu anasema kulikuza jina lako na wewe uwe baraka.
Yes. Yes.
Namba moja anamwambia kwamba nitakupeleka ninapotaka.
Amen.
Lengo ni nini? Uwe baraka. Lengo ni nini? Uwe taifa kubwa.
Ndio.
Lengo ni nini? Uwe na jina kubwa.
Yes.
Chukua mambo hayo manne. Namba moja, nchi utakayoenda.
Amen.
Namba mbili, uwe baraka.
Amen.
Namba tatu, kulikuza jina lako.
Amen.
Namba nne, uwe baraka kwa wengine.
Amen.
Amen.
Yes.
Narudia, siongei na mtu mwenye mazoea.
Kweli.
Siongei na mtu anayewaza miujiza hapa.
Yes.
Naongea na mtu mwenye akili.
Amen.
Tunapoongelea hapa, siku ambayo Abraham neno lilikuja ilikuwa ni kama siku ya leo.
Ndio.
Abraham amelala, ameamka kama kawaida.
Ndio.
Anafikiria kwenda kuchunga mifugo ya baba yake, na yeye ameshakuwa mtu mzima, amemuoa Sara, akiitwa Sarai.
Ndio.
Miaka yote hiyo hawana watoto.
Yes.
Kwa hiyo mpaka miaka hiyo 75 walishajikatia tamaa.
Ndio.
Wanasubiri wafe.
Ndio.
Lakini siku kama ya leo jua linawaka, wala hata huyo Mungu hamjui.
Ndio.
Hajawahi kukutana naye.
Ndio.
Yeye amezoea Mungu wa baba yake anaitwa Tera.
Ndio.
Walikuwa na miungu yao kwenye mti wanaabudu.
Yes.
Lakini huyo Mungu wala hamjui.
Ndio.
Yes.
Yamkini niko hapa naongea na mtu ambaye ni mara yake ya kwanza tu, maskini amekuja kanisani, kumbe Mungu ndo aliyemkubalia. Mungu ndo aliyewaza.
Ndio.
Yes.
Huwa najifunza vitu vya Mungu. Kwa nini watu wa Mungu wengi vinawashinda?
Ndio.
Huwa havijagi walivyofundishwa, vinakuja kinyume cha walivyofundishwa.
Kabisa.
Mungu huwa nawapaga sana ushuhuda wa Jessica. Tuko hapa, mimi niko hapa, hapa kuna maua tena haya haya, baadhi tu yalikuwa ya pinki. Niko hapa, Mungu asema, wakati huo Jessica anapita hali ngumu mno, asema chuma ili ua tena. Sasa ile ua ni artificial, sio original. Mwite wewe, lilivyo ua hili utakuwa hivyo.
Amen.
Akili ya Mungu. Bahati mbaya, Wapentekoste wengi wanamuishi Mungu kwa mazoea.
Kweli.
Hawaelewi. Lakini leo ukimwona huyo ambaye alipewa ua, huwezi kuamini. Anang'aa kama lile lile ua na maisha ni mazuri.
Amen.
Yes.
Hallelujah.
Lakini ilikuwa ni kitu ambacho kwa wale waliokuwepo wenda walisema mchungaji mjinga. Maana kuna baadhi walikuwepo hapa. Unajua shida ikoje? Ukiishi kwa mazoea hautakaa muone Mungu hata siku moja.
Kweli.
Kumbuka huyu baba wala hamjui Mungu, hajawahi kusikia. Yeye amezaliwa na Tera, ambaye huyu Tera alikuwa ni kuhani wa Midian kama ilivyokuwa kwa babake Gideon.
Amen.
Wa Midian walikuwa na miungu yao.
Ndio.
Inaitwa miungu ya Midian. Ilikuwa na miungu wawili, wa jua na wa mwezi, wa majira ya kupanda, majira ya kuvuna.
Ndio.
Maanake ndio maana Yesu akamwambia mama Msamaria, hamtamwabudu Mungu kule wala huku.
Ndio.
Kwa nini? Habari za kuabudu zilikuwepo hata kabla Yesu hajaja.
Ndio maana Mungu anaitwa Mungu wa miungu.
Amen.
Ndio maana nikakwambia hata baba yako alipotambika pale kwenye mbuyu alikuwa sio kwamba alikosea, ila kwa sababu Mungu alikuwa hajafunuliwa bado. Sasa Mungu anakuja kwa Abraham ambaye anaitwa Abraham, hamjui Abraham baba, lakini kumbe anatakiwa awe Ibrahim, baba wa mataifa mengi.
Amen.
Anaitwa baba wakati mtoto hana. Siku haya isiyoijua inakuja sauti inamwambia Abrahamu, tena wala haijitambulishi yenyewe, namwambia Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe. Wewe sauti hata uijui, haijajitambulisha. Tunaona hapa kuna mali ilijitambulisha kwamba mimi ni Mungu fulani, nimeumba mbingu na nchi. Sauti ikamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi ya baba yako, toka wewe, toka wewe.
Amen.
Manake katika wewe nina beram nimeweka, katika wewe kuna kipawa nimeweka. Hapa hakuna mtu ambaye hana kipawa hata mmoja. Kila mtu ana kipawa hapa, kila mtu ana mtaji Mungu amempa. Kwa ajili ya mafundisho ya kijinga tunategemea miujiza. Maisha hajawahi kuwa miujiza.
Amen.
Maisha lazima upande ulicho nacho, unapewa kwa kadri ulicho nacho, sicho nacho. Abraham anaambiwa toka wewe, ana manake toka wewe na kipawa ulicho nacho. Wewe toka kwenye nyumba ya baba yako, wewe toka kwenye nchi yako, wewe nenda kule nitakako kuonyesha. Huyu hajawahi sikia hiyo sauti, lakini kwa sababu ni sauti ambayo ameielewa, na sauti yoyote unayoielewa hiyo sauti ina maana.
Amina.
Ndio maana neno linasema hakuna sauti isiyo na maana. Iko sauti ya ndege, iko sauti ya ngoma, iko sauti ya zeze, iko sauti ya zumari, lakini zote zina maana. Maanake kama unajua maana ya hiyo sauti, hauwezi kuwa na dauti nayo.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Glory.
Kinachokuponza wewe umwelewi Mungu.
Ndio.
Ungemwelewa Mungu, saizi kuna mtu angekuwa anapiga ngoma, kuna mtu saizi angekuwa anasema Mungu ameniona, kuna mtu saizi angekuwa anapiga vigelegele, kuna mtu angekuwa anasema hakika Mungu amenikumbuka. Lakini kwa sababu hatujielewi na hatuelewi kinachoongelewa, tumebaki kama watu tuliopigwa shoti.
Kweli.
Kweli.
Na lori baba.
Na ndio maana sauti itaenda, lakini kuna mtu ataendelea na maisha yale yale
Ndio. Yes.
yale yale, tabia zile zile, kwa sababu hakuna mahusiano kati ya hiyo sauti na yeye.
Kweli.
Ndio.
Hana aliomba miaka na miaka apate watoto, lakini majira yalipofika kila kitu kilibadilika, maombi yalibadilika, tabia zilibadilika, mwonekano ulibadilika, na alirudi akiwa tayari amebeba watoto.
Ndio. Yes. Kabisa. Naam. Chapia Yesu makofi hapo.
Gideon alizoea kila siku wanateswa, wakilima ngano inachukuliwa, wakilima hiki kinaondolewa.
Ndio. Ndio.
Yakawa ndio maisha ya Gideon.
Ndio.
Mbaraka kutoka kwa Efraimu ukapotea.
Ndio.
Majira na msimu mpya ulipofika, malaika akasogea wakati Gideon anateseka, anamwambia nimekuja.
Ndio.
Gideon anasema mimi hapa unavyoniona ni masikini, kwanza mimi sio shujaa kwa sababu ya shida alizonazo. Lakini Gideon akaeleweshwa, akaambiwa kwa uwezo ulio nao, kwa kipawa ulicho nacho, Mungu amesema wewe nenda ukabadilishe haya unayoyaona.
Hallelujah.
Hata wewe leo sauti imekuja ikikuonyesha kwamba hayo maisha unayoishi sio ya kwako, unatakiwa sasa uondoke ukaone maisha unayotakiwa kuwa nayo.
Yes. Ndio. Glory.
Narudia, siku ilikuwa ni kama leo.
Ndio.
Huyu baba wa imani wala hajawahi kusikia hizo habari. Ilipokuja ile habari, yeye akaipokea habari.
Ndio. Amina.
Sasa ili kutoka, kuna mambo mawili.
Ambayo unatakiwa uyabebe.
Yes.
Isaya 1:19, Torati 28:1.
Ndio. Yes.